Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alaina qadir. Ultuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan 'alayna fanadhillu wa ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu baina magharibi na isha hapa katika msikiti Baraza, ikiwa leo ni mwezi 27 kwa 26 Dhulhijja, tunaikaribia Muharramu, mwaka mpya wa Kiislamu. Tunaendelea na somo letu la kuyadurusu maneno ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu kinachoitwa Riyadhu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Mtunzi wake ni Abi Yahya Az-Zakaria An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Ibn Sharaf An-Nawawi. Na tupo katika mlango wa 6 ambao unasema babu fi taqwa. Maandiko haya, mlango huu unazungumzia kuhusiana na UchaMungu. Ni amali kubwa kabisa, ni amali bora kabisa ambayo anatakiwa ambatane nayo Muislamu katika maisha yake yote, kumuogopa Mwenyezi Mungu, kumchelea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake yote ya dhahiri na ya siri. Na hii takwa ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia mitume wake, na vile vile na sisi tunahusiwa katika swali zima la UchaMungu huu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wassaina alladhina utul kitaba wa iyyakum anittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu, yani Nabii Isa, Nabii Musa, Daudi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullaha, kwamba mumuogope Mwenyezi Mungu, mumche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume, na vile vile tunahusiwa na sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tukamatane na maana takwa. Wanachuoni wengi wanatafsiri katika tafsiri mbalimbali, ikiwemo ambayo tafsiri moja ya Talq ibn Habibi ana tafsiri takwa, anasema anta'amala bi ta'ati llahi, kutenda kwa kumtii Mwenyezi Mungu, ala nuri min Allahi, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwa uongofu wa Mwenyezi Mungu, rajaa thawabi llahi, kwa kutaraji thawabu za Mwenyezi Mungu, wa antatruka ma'siyati llah, na kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu, ala nuri min Allahi, kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, khifatan adhabillah, kwa kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huo ndo maana ya UchaMungu, kutenda kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuacha kwa kuogopa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii takwa, ikhwani, ina chanzo na vile vile ina malengo. UchaMungu una chanzo chake na una malengo yake. Chanzo cha UchaMungu ni imani. Ukiwa na imani utakuwa mcha Mungu, lakini kama huna imani basi UchaMungu utakuwa hupati, utakuwa humuogopi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wale wanamuogopa Mwenyezi Mungu ni wale wenye imani, na wale ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu manake imani yake ishafifia au ishamalizika kabisa kabisa. Kwa chanzo cha UchaMungu ni imani yako. Kamatana na imani yako, kwa sababu utaendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu na utakuwepo katika njia salama. Lakini na lengo la huu UchaMungu ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa katika maisha yetu.
Tena sana sana sana, kwa sababu akikuchukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekula hasara kubwa mno. Kwa hiyo tupambane kwa kadri ya uwezo wetu tuingize imani. Na imani inapatikana vipi? Katika vikao kama hivi vya kheri, kukaa na watu wa kheri, kukaa na watu wazima ambao ni makini. Unasoma durusi, unasoma historia za mitume. Kwa hiyo yanakuvuta vile vitu vinakuvuta mpaka unapata imani, na ile imani inakujaza UchaMungu. Lakini ikiwa wewe unakaa mbali na vikao vya kheri na watu wa kheri, hutaki kusoma historia za wema waliopita, basi ujijue hiyo imani huwezi kuipata. Kwa ili uweze kuipata uwepo katika hali kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu hichi cha mwandishi Imamu Nawawi, qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mloamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatih, vile ambavyo anastahiki kuogopewa. Nyie mloamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo anastahiki kuogopewa, kwa sababu wapo watu ambao wanasema mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini kweli wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu vile anavyostahiki kuogopewa, au unaogopa tu? Lakini akija mwingine, manake ikiingia nguvu nyingine ya kibinadamu au ya kishetani, wewe unajikuta hupo katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumuogope Mwenyezi Mungu vile inavyostahiki kuogopwa. Na anasema wanachuoni neno maana haqqa tuqati ai fi hududi istita'atikum, ndani ya mipaka ya uwezo wenu. Umuogope Mwenyezi Mungu kwa kadri unavyoweza. Na hii kwa sababu hii ni amri, na amri inatakiwa uiendee au tuiendee kwa kadri unavyoweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yale ambayo nimekuamrisheni muyatende, faatu bihi mastata'tum, basi yaendeeni kwa kadri mnavyoweza. Kwa amri za Mwenyezi Mungu zinatakiwa tuzitekeleze kwa kadri tunavyoweza. Na ndio maana tunaambiwa, tunaona wenzetu wanaswali kwa kukaa kwenye kiti na mfano wake. Kwa hiyo yule anamcha Mwenyezi Mungu kwa kadri anavyoweza. Wengine anaswali kwa kulala, anafanya ibada kwa kadri anavyoweza. Mwingine anaweza kufunga Jumatatu na Alhamis, mwingine hawezi, atafanya ibada hii. Kwa almuhimu ufanye kwa kadri unavyoweza. Lakini vile vile uache, kuache haina kwa kadri unavyoweza, kwa sababu jambo la kuacha linawezekana kwa yoyote, ni maamuzi tu, mujahadatu nafsi, upambane tu na nafsi yako, basi utaacha. Lakini hakuna usema kwamba mimi siwezi, mimi siwezi. Mwingine anasema ati hawezi kuacha kuvuta sigara, hawezi kuacha kulewa, hawezi kuacha kwenda uchi, hawezi kuacha. Sema hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuelekeza hivyo, angesema. Lakini madhali halina mafunzo hayo, hili linajulisha moja kwa moja swali la kuacha mtu amal mbaya, kila mtu anaweza, ni maamuzi tu. Yeye kashikwa na shetani, kashikwa na ibilisi, ndio maana anaona hawezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine ya Suratu Taghabun, qala Allahu Ta'ala fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadri mnavyoweza. Na pale aliposema mastata'tum, maana biqadri istata'atikum, kwa namna vile ambavyo mtakuwa mnaweza. Wewe ukishakuwa naweza wewe kusimama kuswali swala ya fardhi kwa muda wa dakika 20, sawa. Kuswali swala za usiku kwa muda wa masaa 2, sawa, fanya. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kufata amri zake kwa kadri mnavyoweza. Na katika aya nyingine ya Suratul Ahzab, katika Suratul Ahzab Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mloamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ya sawasawa, maneno ya haki ambayo yako mbali na batil. Qawlan sadida ni maneno ya kuunganisha watu, sio maneno ya kuwafanya watu wagombane, maneno ya kuwaunga, maneno ya kuwavuta. Yani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuhifadhi ndimi zetu. Ulimi wako uhifadhi, ujue unazungumza nini, wakati gani, mahali gani. Na hiyo kusema pia ni katika UchaMungu, kwa sababu ukitafuta maneno, ukichagua maneno, ukayapata maneno mazuri ya kuyazungumza, nayo ni katika UchaMungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano maneno haya kama kuomba dua, kama kuleta istighfar, kama kusoma Qur'ani, kama kuleta dhikri, hizo ni qaulan sadida, ni maneno ya haki kabisa hayo. Kama kuzungumza maneno ya mubah, maneno ya halali, sio maneno ya lahu, ya upumbao na upuuzi, ndo umeyaendekeza maneno ya pumbao na upuuzi. Kwa hiyo unatakiwa useme qaulan sadida, linda, hifadhi ulimi wako, uwe unatamka maneno ya haki, maneno mazuri ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-adhkar. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote katufundisha kila hatua kuna dhikr. Ukiingia msikitini kuna adhkari yake, ukitoka kuna adhkari yake, ukienda msalani kuna adhkari yake, ukitoka kuna adhkari yake, ukiingia nyumbani adhkari, ukitoka adhkar. Ukiona jambo lilokufurahisha kuna adhkari yake, lilokuchukiza kuna adhkari yake. Ukiamka, ukilala, kote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu. Kote huku tunaleta adhkar, na ndipo tutapokuwa salama. Na tukifanya hivyo, maanake ndo tunaingia kwenye huo UchaMungu wa maneno. Anasema mwenye kitabu, wal ayatu fi amri bittaqwa, na aya katika jambo la UchaMungu kathiratun maaluma, ziko nyingi tena zinafahamika, ziko nyingi sana. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjalia yeye njia ya kutoka katika matatizo, atapata njia ya kutoka katika matatizo. Wayarzukuhu, na atamruzuku mtu huyo, min haithu la yahtasib, kwa namna ambayo wala hategemei, hadhani kabisa Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Kwa hiyo wanachuoni katika kupitia aya hii wanasema hii aya inatoa matunda ya UchaMungu, inatuonyesha matunda ya UchaMungu. Unapokuwa mcha Mungu, basi lilopokutokezea jambo mara moja unaiona njia ile pale ya kutoka. Lakini ukiwa nje ya UchaMungu, likikufika jambo inakuwa unapata mashaka, tabu, unahangaika, mimi nitatokana vipi na tatizo hili na jambo hili, nitalisolve vipi jambo hili, ukiwa mbali na UchaMungu. Lakini ukiwa mcha Mungu, mara moja lile swali unaona njia hiyo hapo Mwenyezi Mungu anakuonyesha, toka kwa kupitia hii, fanya njia hivi, fanya hivi, basi utakuwa salama. Hiyo ni tunda la UchaMungu. Lakini vile vile tunda lingine, wayarzuku, ni Mwenyezi Mungu atakupa riziki, anakuruzuku min haithu la yahtasib, kwa namna ambayo wala hutegemei. Ya kujiona wewe mimi siku zangu, mimi binafsi siku zangu za mwanzo mwanzo naoa, mwanzo mwanzo naoa amefauzi bwana, ushaingia pale, imekuwa wiki, wiki tatu, mwezi, miezi mitatu, kaja nikatoka siku moja sina mia. Vijana nasema sina mia, natoka nyumbani naulizwa vipi huko, ambia mguu, Mtume kasema mguu wa kutoka Mtume kauombea, subiri nitoke. Basi bwana, katoka na kazi zangu, naendelea na shughuli zangu, na pwesa pwesa tu, muda unakwenda saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, apigwa simu, vipi? Ambia bado bado, tulia, wewe ukiona na nini? Saa 7 kuja kuswali mwenyewe huku na matumaini na nini, nakutana na wenzangu lakini hawanijui kama huyu jamaa tabani leo, anasema. Basi hali hiyo imeenda mpaka nafika Naswali magharibi, niko barazani, namaliza baraza, niko pale naswali isha. Sasa kuswali isha, wenzangu wote wanawahi majumbani, na mimi nisema nini? Nende zangu. Na wengine wanasema narambaza rambaza kidogo kidogo, nkaja nikasalimiana na mtu tunajuana, lakini hakuna muamala huo. Ile nampa mkono tu, nampa tu mkono, kakunja pesa, lakini hatuna muamala huo. Yani ndio imekuwa tu, nampa mkono tu kakunja pesa hivi, kakamata hivi, ala sijatizama, natembea naenda huku tunazungumza mpaka tukafika kwake, tukaagana. Pia kuna nini hapa? Baada ishi hapo ndo narudi nyumbani, naona hapo kuna 10,000. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Labda wengine atasema atanilaumu, aho, mbona ulikuwa unaonekana wenzio hata mmoja hujamwambia kama huna kitu leo? Ulikuwa uzungumze tena wenzio bwana, nyumbani huko kukavu. Nimesema kila ninomgusa hana kitu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala dakika za mwisho kabisa kaja nkapata riziki yangu, nkaenda kufanya mipango nyumbani. Kwa hiyo si hayo, tuna mifano iko chungu mzima katika historia, na sisi tuliokuwepo hapa tunosikiliza darasa hii ni mashahidi. Pengine wewe ushakutokezea mfano huo pengine kwa wingi kuliko mimi. Kwa hiyo hayo ndo matunda ya UchaMungu. Matunda ya UchaMungu hayakuachi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Talaq aya ya pili na ya tatu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, in tattaqullaha, endapo kama mtamuogopa Mwenyezi Mungu, kama mtamcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum makhraja, basi Mwenyezi yaj'al lakum furqana, basi Mwenyezi Mungu atakujalieni utambuzi. Utakuwa unaweza kujua haki ni ipi, batil ni ipi, wema ni upi, uovu ni upi. Endapo kama utakuwa unamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuonyesha wazi wazi hili ovu, hili jema, hii ni haki, hii ni batil. Lakini haiji hivi hivi yo, nasema tena hii haiji hivi hivi, Allah akubarikini. Haiji hivi hivi kwamba mimi nikikaa namcha Mwenyezi Mungu nitakuwa najua haki ni ipi na batil ni ipi. Maana yake wanachuoni wanasema maana yake Mwenyezi Mungu atakuongoza, atakuongoza na atakupa elimu. Maana yake sasa atakuongoza, atakupa elimu, maana yake atakuonyesha durusi za elimu. Hebu nenda kakae kitako pale, udurusu durusu, utapata kujua lipi ndilo na lipi silo. Sio kwamba ndo unamcha Mungu huko huko unakaa mwenyewe nyumbani unatazama TV na kufanya vitu vyako ndo utakuwa manake wewe Furqan, utapata upambanuzi. Mwenyezi Mungu atakuongoza, atakwambia hebu ingia hapo kidogo, kaa kidogo japo dakika 10 hapo, sikiliza, utapata chochote. Unapata chochote hapa. Kumbe Mwenyezi Mungu aelekeza hili, hili nilikuwa silijui eti mimi. Tayari hapo ushapata. Unajivuta vuta kidogo kidogo mpaka unapata mengi chungu mzima. Furqana, upambanuzi, utakuwa unajua batil na haki ndio ipi. Wayukaffira ankum sayiatikum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Vipi Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu? Unapokuwa mcha Mungu, manake wewe utakuwa unatenda amali hasana, utakuwa unatenda matendo mema. Na huku Mwenyezi Mungu anasema innal hasanati yudhhibna sayiati, kwa hakika yale mema yanayafuta maovu. Kwa hiyo wayaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Si hivi hivi, utakuwa wewe unatenda mema, yale mema unayotenda ndio yatakuwa sababu ya wewe kusamehewa dhambi kutokana na UchaMungu. UchaMungu umekuvuta ukafanya wema, na ule wema umekupa natija, ukapata Mwenyezi Mungu akakusamehe madhambi. Wayaghfir lakum dhunubakum wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila kuu, fadhila zote Allah hutoa yeye, maanake hukuvuta vuta akakuongezea, kwa sababu hawapo. Sisi hapa tushukuru, mimi nilokuwepo hapa na wewe uliokuwa kitako hapo, Mwenyezi Mungu kakufadhilisha tayari, kwa sababu kuna mwingine ana afya njema, hana tatizo lolote, lakini yupo katika maeneo sasa hivi ya hatarishi. Sasa wewe ushukuru Mwenyezi Mungu kakuchunga chunga mpaka umeweza kuwepo hapa baina magharibi na isha, lakini mwingine yupo tu kakaa tu, hana lolote, anafanya upuuzi tu na ana afya yake, hana dharura yoyote. Kwa hiyo wallahu dhul fadlil adhim, Mwenyezi Mungu ndo mwenye fadhila, anatoa tu, anakupa. Sio nguvu zako ndo zilizokufanya wewe hapa sasa hivi ukawepo hapa, ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile unavyohisi yule ana gari mimi sina, wallahu dhul fadlil adhim. Yule ana baskeli mimi sina, wallahu dhul fadlil adhim. Yule ana nyumba mimi sina, wallahu dhul fadlil adhim. Hizo ni fadhila zake Allah, anatoa tu, na wewe kakupa hili, upo hapa sasa hivi na mambo mengine ya khairati unayofanya. Hiyo ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Anfal aya ya 29. Katika sura hii Anfali Mwenyezi Mungu ametuonyesha faida za uchamungu. Ile ya nyuma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha matunda ya uchamungu, lakini aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha faida za uchamungu. Tunapokuwa wacha Mungu tunafaidika na nini? Hayo ndo yaliyokuwepo. Wa amma al-ahadithu, mwenye kitabu anasema ama kuhusiana na hadithi, hadithi ziko nyingi, miongoni mwa hizo hadithi ya hapa ya 70, lakini katika mlango huu ni ya kwanza. Fal awwalu, hadithi ya kwanza, ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qal, amesema Abu Huraira, qila ya Rasulullah, pamesemwa kuambiwa Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man akramun nasi, nani mkarimu wa watu zaidi? Nani aliyekuwa mkarimu zaidi kwa watu, mwenye heshima zaidi, mwenye nafasi zaidi, mbora zaidi kwa watu ni nani huyo? Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, Mtume akajibu, atqahum, yule mcha Mungu wao. Mnataka kumjua mbora zaidi kwa watu? Atqahum, yule mcha Mungu wao. Kiwa mcha Mungu wewe ndio bora, hata uwe unakaa unaishi katika kibanda cha makuti, udongo, kinyesha mvua taabani, lakini madhali unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ushukuru, alhamdulillah. Atqahum, na huu ndo mlango tunaosoma ucha Mungu, ni yule mcha Mungu wao, huyo ndo mbora, huyo ndo mwenye heshima, huyo ndo kila kitu. Faqalu, lakini kwa bahati ndo kawaida ya maswali, kawaida ya maswali. Faqalu, wakasema, laisa an hadha nasaluk, Mtume hatukuulizi kuhusiana na jambo hili. Manake muulizaji mara nyingi anakuwa na malengo. Hata wewe uliokaa kitako, kama utaamua kuniuliza swali hapa, utakuwa umelenga kitu. Sasa yule muulizaji alivyopewa jibu tu, hatujakusudia hivi, sie tunakusudia mambo mengine hapa. Na unaweza kuuliza, sikusudii hivyo, lakini anayejibu anasema kama nimekufahamu jibu lako litakuwa hili, kama nimekufahamu. Lakini mwingine anakuwa na lengo jingine. Asema Mtume, hatukuulizi maswali hayo. Faqal, qala, akasema Mtume, kumbe hamuniulizi hivyo, basi subirini kwa mujibu nilivyokufahamuni, sikilizeni jibu jingine. Fa Yusuf nabiyullahi ibni nabiyillahi ibni nabiyillahi ibni khalilillahi, yule mwenye heshima zaidi, mbora zaidi ni huyu Yusuf, mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Yusuf.
Nabiyillah, yeye mwenyewe ni mtume, baba yake ni mtume. Yusuf ibni Yaqub ibni Ibrahim ibni Ismail Khalilullah. Yusuf kwanza yeye ni mtume, ibni Yaqub mtoto wa Nabii Yaqub, ibni Ibrahim, Ibrahim baba yake nani? Yaqub baba yake Ibrahim, sawa, na Yusuf baba yake Yaqub. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mtume, baba yake ni mtume, babu yake ni mtume. Tena na huyo Ibrahim Khalil ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amemfanya Nabii Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Kwa hiyo kama mnakusudia kumjua aliyekuwa mtukufu zaidi ni huyu, kwa sababu yeye amebeba sharafu nubuwa, utukufu katika utume. Lakini alilmu amebeba, ana elimu, utukufu mwingine. Lakini annasab, nasabu yake ni tukufu, mitume mitupu. Lakini alkhuluq, na tabia zake ni nzuri. Kwa hiyo kama mnataka kumjua ndo huyo. Bado tu wakasema hawa waulizaji, waqalu, wakasema laisa an hadha nasalu. Ha, ya Rasulullah, hatukuulizi kuhusu hili, hatukuulizi kuhusu hili. Majibu unatupa, lakini sio hasa, hatujakusudia hivyo. Mtume akawasoma akili zao, akaambia twendeni pamoja. Qal, akasema fa an maadini al-arab tasaluni, kwa hiyo mnaniuliza kuhusiana na makabila ya Waarabu. Maadini al-arab, makabila ya Arabu, kwa sababu Waarabu wanapenda makabila, ukabila ule wanapenda. Mimi banu kadha banu kadha, wanapenda hicho kitu. Kwa hiyo nyinyi mnaniulizia kuhusiana na makabila, maadini al-arab, mnaniulizia hayo, sio? Akawajibu hivi, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam, yule ambaye atakuwa mbora wao enzi zile za ujinga, kama alikuwa yeye ni mbora, kama alikuwa yeye ana tabia nzuri, kama alikuwa yeye ana mwenendo mzuri, akili zake zinakwenda vizuri, mawazo yake yamepangika, hayupo katika mambo ya ovyo kabisa. Enzi za ujinga kabla Uislamu alikuwa katika njia nzuri, mtu huyo khiyaruhum fil islam, basi atakaposlimu ndo atakuwa yeye bora. Kama kabla Uislamu fil jahiliya alikuwa yuko vizuri, tabia zake nzuri, mwenendo wake mzuri, hapendi mabaya, anapenda kuunga ukoo, anapenda kushirikiana na watu. Kwa hiyo alikuwa na tabia nzuri. Akiingia katika Uislamu basi naye ndo ataendeleza ule ubora ule, ndo utazidi, kwa sababu kaja mahali pake haswa ndani ya Uislamu. Khiyaruhum fil Islam. Lakini asema Mtume, idha faquhu, watakapopata utambuzi, watakapojua, watakaposoma, atakaposoma. Maana kuna tabia sisi katika jamii zetu, kuna tabia, anaweza akasilimu mtu alafu akafanya bidii ya kusoma. Akisha kufanya bidii ya kusoma akawa mambo mengi anajua, pengine kushinda yule Muislamu alozaliwa kwenye mizizi ya Uislamu. Halafu akaja kukutana huyu Muislamu alozaliwa na huyu Muislamu huyu aloslimu, akawa anamkosoa katika baadhi ya mambo huyu Muislamu. Basi huyu Muislamu wa kuzaliwa atajibu, we dini yenyewe umetukuta, unataka kusema nini? Umetukuta hapa sisi. Sasa maanake kuzaliwa Muislamu tu ndio ishakutosha we? Hutaki kujua Uislamu wako unasema nini, unakataza nini? Kwa hiyo nakurekebisha hii mwendo unavyosema na hivi unavyosema si sawa sawa. Ambia ukikutana nao hao ambia tulia bwana, hii dini sio umetukuta sisi, ni mababu kwa mababu. Kwa hiyo huna la kutuambia sisi, haya mambo tunafahamu vizuri. Tulia, na watu wanaambia tulia, tulia.
Subhanallah, wapo hawa watu, lakini anasema mbora wao ni yule ambaye alikuwa bora katika makabila. Sizungumzii kabila hapa, Mtume hakwenda kwenye kabila, hakulitaja kabila kwamba ndo kabila itakuwa bora. La fadla liarabii ala alajami, Mtume anasema hakuna ubora kwa muarabu na asiyekuwa muarabu illa bittaqwa, isipokuwa ucha Mungu. Taqwa, kullukum li Adam wa Adam min turab, nyote mnatokana na Adam na Adam anatokana na udongo. Kwa hiyo watu wasifanye hivyo. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la yaskhar qaumun min qaumin, mwanamme asimdharau mwanamme mwenziwe, kijiji fulani kisidharau kijiji chengine, taifa fulani wasidharau taifa jengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda ikawa huyu mdharau ni bora kuliko wewe. Wala nisaun, wala mwanamke asimdharau min nisain, mwanamke mwenziwe. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda akawa huyu anodharauliwa ni bora kuliko nyinyi. Wala talmizu anfusakum wala talabazu bil, msijitakase wenyewe wala msijifakharishe kwa makabila. Bisa lismu lfusuku ba'da liman, ubaya kabisa mtu kuitwa asi. Wewe ni muasi baada kuwa wewe ni muumini. Ulikuwa muumini mzuri, baadaye ukabadilika kwamba wewe unaitwa asi. Kwa hiyo hapa Mtume anaangalia tabia, sio unatoka wapi, asili yako wapi. Katupa funzo kubwa hapa katika hadithi hii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii muttafaqun alaihi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wafaqahu bidhammi alqafi, na neno faquhu bidhammi alqafi, kwa kuitia dhamma qafu, ala almashhur, kwa kauli ambayo imezoeleka. Hukia, lakini vile vile bikasria, unaweza kuitia kisra, ai yani amilu ahkama shar'i, wakatenda hukumu za kisheria. Huyu kaslim halafu akawa anatenda hukumu za kisheria, basi huyu atakuwa mbora kuliko wengine na si kabila lake. Kwa Mtume amewakata mdomo hawa ambao wamekuja kwake yeye, ndo walikuwa wakitaka yo, walikuwa wakiyataka. Na ndio maana wengine walikuwa Abu Sufyan anaona la, mimi Abu Sufyan nikakae safu moja na Bilali Habashi, Mhabeshi, Aswad, mweusi, nikakaa hivi, watumwa wetu hawa. Kwa hiyo lilikuwa linawala roho hili, lakini kumbe Mwenyezi Mungu hana time, hana kabisa wakati na mambo hayo. Yeye anatizama amal. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu na miili yenu. Wewe usije ukamuona mtu kakata na vijimbi na six pack sijui na nini, ukawa wewe unaishi kwa unyonge. Ah, tizama jamaa mashallah yuko vizuri. Wewe una kitumbo tumbo chako umekaa kaa hivi ufahamiki fahamiki, ukajiona mnyonge, mnyonge. Usiwe mnyonge. Madhali unamcha Mungu, wewe jihisi fahari. Ye mwache aonyeshe hizo six pack zake, kwani zina nini bwana? Mwache aonyeshe. Lakini wewe kaa na ucha Mungu wako, muogope Mwenyezi Mungu, fanya amal za kheri, basi utakuwa uko mbali kabisa. Hadithi ya 71 katika mlango huu ni ya pili. Wathani, na ya pili, ana Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Saidi al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume juu yake rehma na amani amesema, inna dunya hulwatun khadiratun, hakika ya dunia hulwatun ni tamu. Hulwa, halua hiyo, unajua halua habari zake. Hulwatun, dunia ni tamu. Khadiratun, ina kijani kibichi, inapendeza. Kwa maana Mtume ameisifu dunia katika namna mbili, katika utamu ambao utapatikana kwenye mdomo, Manake kuna vyakula, kuna mastarehe yale ukiatia mdomoni, mashallah. Hiyo ndo dunia. Lakini vile vile unapata ladha ya macho, mazingira yale, mabustani, majumba. Huku kwetu tunatafuta tafran time wanasema, lakini ukenda kwa wenzetu huko miji ilivyopangika, hakuna sijui harufu ya karo wala nini, wako vizuri, wenyewe wanasema wana enjoy kwa kupitia macho yao, wanaishi vizuri kabisa. Hii ndo dunia tamu nzuri, hadhiratun. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, mustakhlifukum fiha, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubadilisheni, ni mwenye kukuondoeni. Leo we upo, kesho hupo, anakuja huyu, huyu anakufa, huyu anazaliwa, anaendelea kuishi, anazaliwa mwingine, anaondoka huyu, anakuja huyu, anaondoka huyu, anakuja huyu. Manake Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hapa kwamba bwana we, pamoja na utamu wote, pamoja na uzuri wote, hakuna hata mmoja ambaye atabaki duniani. Hakuna hata mmoja atabaki. Kwa hiyo wewe usilelemae katika mambo haya ya kidunia ya siku hadae, hutabakia wewe. Wenzako wangapi wamepita, utamu huu wameuacha, utamu unaouona wameuacha huu. Wako pale kwenye TV pale, wangapi walitazama TV pale na game ilikuwa kali na adhana zinaadhiniwa, swala zinakimiwa, lakini kaamua yeye kukaa kwenye game. Wangapi? Inuka, nenda kaswali, ukirudi game ipo pale pale. Kwa utamu wote unaondoka, wote unaondoka. Wewe ndo lengo, wewe unatakiwa uinuke hapa ukafanya amal. Kwa hiyo inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, mustakhlifukum fiha, anakubadilisheni, anakuondoeni. Mara wanakuja hawa, wanaondoka hawa, wanakuja hawa, wanaondoka hawa, wanakuja hawa. Kama hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu, basi fayandhura kaifa ta'malun. Kwa nini sasa Mwenyezi Mungu anatuweka duniani? Kwa nini tupo duniani? Fayandhura, ili Mwenyezi Mungu aangalie vipi mtatenda, vipi mtatenda na kuangalieni. Oho, ehe, nishakupeleka pale. Utashangaa na majumba, utashangaa na starehe, utazama katika hizo starehe. Yeye anaangalia Mwenyezi Mungu, vipi utatenda, vipi utatenda. Mtume anaendelea anasema, fattaqu dunya, basi jamani, iogopeni dunia. Fattaqu dunya, iogopeni dunia. Wattaqu nisaa, na waogopeni wanawake. Hapa Mtume katuogopesha katika namna mbili. Namna ya kwanza wanasema iogopeni dunia kwa ujumla wake, iogopeni dunia, alafu akahusisha akafanya khas na waogopeni wanawake. Hii dunia iogopeni kiujumla wake, kila kitu kilikopo duniani ukiogope, uishi kwa tahadhari, ukiendee kwa tahadhari, uchukue sehemu tu, usitake kuichukua yote, huimalizi. Maana watu wengine wanadhani watamaliza. Anapata ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kawaida ya binadamu akipewa majabali mawili ya dhahabu, majabali mawili ya jabali mawili ya dhahabu, kwa roho aliyokuwa nayo binadamu, basi atataka na jabali la tatu. Yale mawili anaona ntosha. Roho aliyokuwa nayo binadamu atataka na la tatu. Lakini Mtume anamalizia walam yamla afah illa turab, hakuna kitu ambacho kinajaza kinywa cha mwanadamu isipokuwa mchanga. Kwa wewe kitu kitakacho kuzibisha mdomo wako ni pale utapotiwa kaburini, lakini ukwepo juu ya mgongo wa dunia kila kitu utataka, na mie hicho, na mie hicho, lete hivi. Haya sawa, hakuna tatizo. Lakini wakati unakumba kumba, isikusahaulishe kwamba wewe unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu. Endelea kukumba kumba, lakini endelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui.
Ukasema Uislamu unashajihisha ufakiri, unashajihisha watu wasikusanye. Kusanya vya halali, lakini usimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu. Kwa hiyo hapa Mtume amehusisha na akafanya kwa ujumla. Tuiogopeni dunia kwa sababu ina hadaa kwa kutokana na ule utamu wake, uzuri wake. Tuiogopeni, lakini vile vile wattaqun nisaa, tuogopeni wanawake. Wanawake naam, kweli tuogope. Anasema kwa nini? Fa inna awwala fitnati, kwani hakika fitna ya mwanzo kabisa Bani Israila waliokutana nayo wana wa Israili, kanat fi nisa, ilikuwa ni kwa wanawake. Fitna ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kwa wanawake. Wanawake kama tunavyojua ni fitna kubwa tena sana, na anaweza manake wanachuoni wanasema ni mwanamke ni silaha yenye makali mawili. Huku kuna kama kisu kina makali huku na huku. Kawaida ya kisu kinakuwa na makali sehemu moja, lakini mwanamke ni silaha yenye makali sehemu mbili. Ukimtumia katika kheri anatumika vizuri, na ukimtumia katika shari vile vile anatumika vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa naye mwanamke nyumbani kwako, mke wako, watoto wako. Kwa hiyo unatakiwa manake uwalee, ukae nao kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kote kote huko anaweza kufanya kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu. Mke huyu ni adui yako. Sasa wewe usije ukadhania mi adui yangu labda pengine atanimwagia maji ya moto, labda pengine atanipiga rungu la kichwa. Wewe ukadhania hivyo tu, lakini hata akikwambia sikiliza baba, mi bwana chuoni sendi tena, skuli sendi tena, chuo kile sikitaki. Toa sababu basi hukitaki kile chuo kwa nini? Ukianza kumsikiliza kidogo kidogo, mwisho utasema bwana, kaa kitako hapo, usinishughulishe. Tayari huyo akishakuwa adui yako, kwa sababu siku ya Kiyama atakwenda kukuuliza, kukushtaki tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakunsimamia huyu mzee mimi, alikuwa ananiacha acha tu, nolomwambia yeye sam'an wa ta'a, anasikiliza na kutii. Alikuwa hafurukuti kwangu huyu mzee mimi. Yote hayo. Kwa hiyo hayo yataenda kukuingiza katika majanga, katika vina vya chini vya moto wa Jahannam. Kwa hiyo ukiweza mtoto adui, utazani huyu labda atavuta bangi tu, atakuja kuniibia, ndo uadui wake. Atavuta unga, atakuja kuniibia, ndo uadui wake. Si hivyo tu, hiyo ni maana yake pana pana kabisa. Unamnunulia nguo hii, ima wa kiume au wa kike, unamnunulia nguo, anambia mimi sivai, sivai, mimi nchekwe na shoga zangu. Kwa hiyo na yeye tena basi haya, sawa, hakuna tatizo. Huo ndo uadui wenyewe. Kwa nini nadhani uadui upi? Ndo huo. Ile kukupiga rungu si tatizo. Huo bwana ndo uadui wenyewe. Tupo miosi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hapa, anasema fa inna awwala fitnatin, kwani hakika fitna ya mwanzo kabisa ilikuwa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni hii ya wanawake, hii ya wanawake. Na wanawake na sisi tunajua, rafiki yangu hujaoa, lakini oa uone hiyo fitna inavyokuwa. Unawaona tu nje hivi, unasoma nao kule chuoni, unaona vile wanavyotiririka, mwenyewe unajikaza mwenyewe, unasema mie muntikisi nye, muntikisi nye. Tikisi. Walimtikisa mtu wakamtoa kwenye membar, wakamtoa kwenye kibla, katoka huko huko. Anasema mwanamke ana sifa moja, anasema yaghalibuhu kulla laim wa yaghalibuhunna kulla halim. Mwanamke ana uwezo wa kumhadaa kila mtu mwenye heshima yake, anaweza kumhadaa. Wewe si una heshima? Mbunge, raisi, waziri, mkurugenzi, katibu mkuu, shekhe, mwalimu mkuu, mwalimu wa kawaida, ustadhi, Mfanya biashara una heshima zako, mwanamke anaweza akakuhadaa ukaingia katika mkono wake. Wewe shehe, na usema mimi mtu mzima bwana, hata wewe si una heshima zako, anaweza akakubeba, sema wewe saizi yangu, na akakusahaulisha kila kitu, ukasahau sasa nyumbani, ukasema bwana mimi leo sirudi. Huyu vipi? Kumbe kuna kitoto kiduchu huko kinakushughulisha. Kila mtu mwenye heshima anaweza kumhadaa mwanamke, lakini kwa bahati mbaya, wayaghalibuhunna kulla laim, na yeye anaweza kuhadaiwa na kila mwanamme mpumbavu mjinga, mwanamme ovyo kabisa. Mwanamke kasoma, lakini utakuja kusikia anateseka kwa mvuta bangi, kwa mvuta bangi anateseka. Huyu nimemsomesha, unasema nimemsomesha, kafika paka degree, kafika paka master, sijui kafika nini, mbona wewe kijana huyu nguo iko chini huku, nguo yake iko chini, huyo kijana anatembea hivi, nguo iko chini, hana lolote, hana maneno, hana tabia. Mwanamke kahadaiwa tena, nakuja kwa kuisafisha, maana najua chumba chako kichafu. Anatoka huko kazini kwake, mkurugenzi mzima mwanamke huyo, anaenda kwa mvuta bangi kule, anaenda kumsafishia chumba. Chumba tu, maana nini chumba umekiacha hivi? Hii ndio kawaida ya mwanamke, ana nguvu za aina yake. Tukimzungumza hapa hatummalizi. Katika hadithi hii anasema rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Katika hadithi ya 72 kwa mlango huu ni ya tatu, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume juu yake rehma na amani, kana yaqul, alikuwa akisema, kawaida yake mtume alikuwa akisema maneno haya. Na sisi tutegemee baada ya kuisoma hadithi hii tushikamane na maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisema nini mtume? Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluk, hakika yangu mimi ninakuomba alhuda, uongofu. Nakuomba ya Rabbi unipe uongofu, watuka, na unipe uchamungu, wala afafa, na kujizuia na madhambi, na kujizuia na madhambi yanayosababishwa na mwanamke, yanayosababishwa na jamii yote. Ya Rabbi, ninakuomba unijalie hiyo afaf, uvumilivu, kujizuia, walghina, na kutosheka. Allahumma inni as'aluk, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba alhuda, uongofu. Na uongofu anasema ndo nini? Pale unapoomba Mwenyezi Mungu nakuomba uongofu, maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu alilmu nafi', akupe elimu yenye manufaa. Kwa sababu ukishakuwa na elimu yenye manufaa ndio utaongoka eti. Kama hujapata elimu yenye manufaa huwezi kuongoka, huwezi kuijua njia, huwezi kuongoza njia. Lazima upate elimu yenye manufaa. Kwa hiyo huda alilmu nafi, wanasema elimu yenye manufaa. Watuka, na ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu ninakuomba unijalie niwe ni mcha Mungu. Ucha Mungu ndo nini? Fi'lul awamir, kutenda amri za Mwenyezi Mungu, wajitinabu nawahi, na kukaa mbali kabisa na makatazo yake. Kwa ninakuomba ya Rabbi. Kwa hiyo vyote hivi unavyoviomba, maanake Mwenyezi Mungu unamuomba akupe uwezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe uwezo. Kwa hiyo alhuda, alilmu nafi, watuka, alamalu salih, elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Hiyo ndio dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hilo tu, wala afafa, na kujizuia na machafu, kila ambalo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi unijalie na mimi niwe ninajizuia, ikiwa machafu ya zinaa, ikiwa machafu ya liwati, machafu ya aina yote, kama kuvuta, kama kulewa, yote ya Mwenyezi Mungu na kuomba al-afaf, nijizuie. Lakini sio hilo tu, walghina, na kutosheka, isiwe mie kila kitu ninataka mimi.
Kikubwa kwa kitu, kila ninachopewa sitosheki, unataka tena tu, unataka tena tu. Ya Rabbi, nakuomba nitosheke mimi, kwa sababu we utapewa, utapewa. Maana wanasema mpaka wale wanaonyesha kwenye baadhi ya hizi media na nini hizi mitandao ya kijamii, ilivyomalizika ile sikukuu mpaka ya mwisho ile, watu wakaanza kurudi Maka, wakaanza kuonyesha picha, anasema inaonyeshwa friji na mafriza. Anasema kuna baadhi ya mafriji ya watu yako kama hivi, yaani mna nyama tele, mifuko ya nyama ile tele, ameonyesha ile kwa mitandao baadhi, manake kwamba sasa hivi sikukuu ishaisha na siku zishasonga mbele, lakini bado mtu mifuko ya nyama tele imejaa. Hakutaka hata kusema jamani, bwana wewe upo basi inakuja huko. Sema kwanza bana, mara siku za mbele nitakuwa sina kitoweo. Sasa siku za mbele nitakuwa sina kitoweo. Nasallallahu assalamu wal afia. Kwa hiyo walghina na kutosheka. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walghina ghina nafs, na kutosheka au na utajiri ni kutosheka ndani ya moyo wako. Ukisha kutosheka basi huo ujijue wewe umeukumba utajiri wote. Hadithi. Kwa hiyo hadithi hii jamani, dua hii tunatakiwa tushikamane nayo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuwa akiomba Mtume, na sisi tunatakiwa tumuombe Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina, rawahu Muslim. Hadithi ya 73 kwa mlango huu ni hadithi ya 4, arabi ya 4, an Abi Tarifi Adi ibn Hatim at-Tai radhiyallahu anhu, kutoka kwa Adi ibn Hatim at-Tai radhi za Mwenyezi Mungu zimchukie juu yake, qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, yaqul, anasema man halafa ala yaminin, yoyote ambaye ataapa kwa ajili ya kutekeleza kiapo, anaapia kwa kiapo, thumma ara atqa lillahi minha, kisha akaona katika mambo mawili haya aliyoapia, hili aliloliapia na hili jengine, akaliona hili jengine ndiyo lina ucha Mungu zaidi, hili jengine hili asiloliapia ndo lina ucha Mungu zaidi. Faliyati taqwa, basi ashikamane na lile la ucha Mungu, aache lile aliloliapia, alikamate lile la ucha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kama mtu atakuwa katika kajiingiza katika kheri, mfano mtu ameapa, wallahi mimi simsemeshi tena kuanzia leo yule, simsemeshi, kutokana pengine na ugomvi wenu, kutokana na tofauti zenu, au simtembelei, siendi tena kumtembelea yoyote kutokana na hitilafu zenu, tusimtembelei mimi, au simpi, maana mimi ndo ninompa mpa. Kwa hiyo sasa hivi ikawa na majeuri, basi ukaapo akasema mimi simpi. Kwa hiyo kuna mambo mawili, ima utekeleze, ima usitekeleze. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hivi, ukaona baina ya kwenda kumtembelea na baina kuto kwenda kumtembelea, lipi ni bora? Kwa hiyo lilokuwa bora, nenda kamtembelee, basi lifanye hili la kwenda kumtembelea, lifanye hili la kumzungumzisha. Pale unasema simzungumzishi tena. Kwa hiyo baina kumzungumzisha na baina kutomzungumzisha, lipi bora? Lipi lina kheri? Basi wewe litekeleze hili ambalo la kufanya, la kumzungumzisha, la kumtembelea, la kumpa. Maana ulikuwa unamsaidia, lakini kuna makosa fulani kayafanya ambayo mnahusiana wewe na yeye, ukasema mimi simpi tena, ukasema ima mbele yake, au ukazungumza kwa watu, au ukazungumza ndani ya nafsi yako kwamba mimi yule simpi tena, maana kafanya moja, ikishakuwa majeuri sasa hivi.
Kwa hiyo haya mambo mawili haya ukishakuyaangalia haya, ukishakulijua hili hapa ndo la kheri, hili ndo lenye UchaMungu, basi kamatana na hilo lenye UchaMungu, hilo nyingine litupilie mbalini. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza. Na hapa Mtume akasema man halafa, atakayeapa. Manake unaapa kwa shahidi yangu Mwenyezi Mungu kwamba hili mimi nalifanya. Sasa wewe ukivunja kiapo chako, maana kuna utaratibu wa kuvunja kiapo. Utaratibu wa kuvunja kiapo. Na viapo hivi viko vya namna tatu hivi viapo. Kuna kiapo cha lahu, kuna kiapo cha kadhib na kuna kiapo cha munghamis. Viapo vya aina tatu. Kuna kiapo cha lahu, kiapo cha upuuzi. Yaani unaapa bila kukusudia. Kuna baadhi ya wakati unaapa bila kukusudia. Wallahi nakwambia, nakwambia wallahi lazim. Nakwambia nitalifanya hilo wallahi. Lakini umeapa tu, hujakusudia hasa kujifunga. Lakini kuna kiapo chengine cha kadhib, uongo. Unaapa uongo kabisa. Wallahi nitakuja mimi. Wallahi kafanya hivi kadha na kadha. Uongo kabisa. Kukiapo. Lakini kuna kiapo mnghamis cha, yani umekusudia haswa kuapa. Wallahi ninakwambia mimi sendi sendi sendi, na utakuja kuona. Sasa kiapo hichi unatakiwa manake ili wakati wa kutekeleza ule ushafika. Manake huendi ukaenda. Huendi ukaenda. Madhali umeenda, manake umeenda kinyume na kiapo chako, manake unatakiwa ufunge siku 3 au ulishe maskini 10. Ndio kafara yake. Ukienda kusoma katika milango ya fiqh wanakuelekeza. Au uvishe maskini 10, ulishe maskini 10, au uvishe maskini 10, au ufunge siku 3. Kwa lipi unaliweza utalitekeleza, kwa sababu umetekeleza. Yaani umesema mimi nikivunje kiapo chako. Ama vile vingine havihesabiwi, isipokuwa kiapo cha uongo hakina kafara. Badala yake kiapo cha uongo kina toba. Umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kiapo cha uongo kina toba, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Ama kile cha upuuzi hakina kafara wala hakina toba. Lakini mtu asijizoeshe kuapa ovyo ovyo. Sasa bado adhana, eh? Naona yangu ishaadhini. Ah, kumbe kishafika. Falyuadhin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi ya 74, lakini katika mlango huu ni ya 5 na ni hadithi ya mwisho katika mlango huu. Wa ana Abi Umamata, na kutoka kwa Abu Umama Sudai ibn Ajlan al-Bahili, ambaye ni Sudai ibn Ajlan al-Bahili radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, yakhtubu, akihutubia, fi hajjatil wadaa, katika hija ya kuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihutubia katika hija ya kuaga, faqal, akasema. Yani hija hii nasema ya kuaga, manake ndo hija ya mwisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hii tena Mtume hakuweza kuhiji tena, akafa. Kwa hiyo ni maneno muhimu haya sana, kwa sababu ndo katika maneno yake ya mwisho mwisho haya, kama vile tunavyoambiwa siku muhimu kule maskulini tunaambiwa siku muhimu kwa mwanafunzi, siku ya kufungua skuli na siku ya kufunga skuli. Siku muhimu hizo, kwa sababu kunakuwa kuna maelekezo muhimu, kuna matangazo tangazo. Mmoja ukaambiwa skuli imefunga mwezi mzima, we hupo, wewe una skuli ipo, unatoka mwenyewe asubuhi, tena ulikuwa na homa mpaka unafika. Kwa hiyo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwishoni mwishoni, anakwenda kufa. Faqala, akasema Mtume, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano, wasumu shahrakum, na fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakata amwalikum, na tekelezeni zaka ya mali zenu, wa atiu umaraakum, na watiini viongozi wenu, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Wanachuoni wanatuambia kuhusiana na hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wasia wake kwetu kwa kututajia mambo ambayo yatatuingiza peponi, kwa sababu mwisho kabisa huku Mtume kasema tadkhulu jannata rabbikum, mkifanya hivyo basi mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Na hayo ndo malengo. Malengo hapa tuko duniani, tunapata shida, tunapigika, tunahangaika, Mungu aturidhie, atuingize peponi. Kwa hiyo tukishikamana na haya, Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. La kwanza tulijue, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Manake fanyeni matendo ambayo amekuamrisheni Mwenyezi Mungu, na acheni yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekukatazeni. Kwa kadri ya uwezo wenu fanyeni hayo. Mkifanya hivyo mtakuingia katika UchaMungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaqwa hahuna, UchaMungu uko hapa, UchaMungu uko hapa. Washara ila sadrihi, akaashiria kwenye kifua chake, UchaMungu uko hapa. Kwa hiyo inawezekana katika jamii zetu ukamuona mtu kwa mandhari yake na muonekano wake, kanzu kali, kofia kali, au nguo za kawaida zile tunasema fresh kabisa, kasema yule ndo mcha Mungu, lakini kumbe yuko mbali kabisa na UchaMungu, kwa sababu UchaMungu uko hapa moyoni. Moyo ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo anauangalia huo moyo. Moyo uliojaa UchaMungu unatoa natija nzuri. Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Si mnataka kuingia peponi? Swalini, dumisheni swala, biarkanihi wa wajibati, kwa nguzo zake na sunna zake na sharti zake, tekeleza zote hizi. Maana unaweza ukajikuta unaingia katika swala kama ulikuwa upate 100, unakuja kujikuta unapata 0 kabisa. Kila siku unaingia kwenye swala huna kitu.
Kila siku huna kitu, kwa sababu hujatekeleza sharti, hujatekeleza nguzo, wala sunna, wala khushuu huna. Unaswali Allahu akbar, uko safarini, unasafiri, ukisafiri samia Allahu liman hamid, unaenda kwa dhahiri, kwa umbile unaonekana mashallah umenyenyekea, lakini moyo wako ghafil, umehafilika kabisa hivi. Lakini tudumu hapa, ndo kwenye lengo, hapa ndo kwenye lengo. Na haswa maal asaf, kwa masikitiko, mtu anaweza akaja mapema msikitini, lakini utakuja kumkuta baadaye uko safu ya pili au ya tatu. Tutakuja kusoma humu himizo la kuwahi safu za mbele, ikiwezekana kupigiana kura, watu wapigiane kura kila siku, kila siku huko unakaa wewe mbele, leo nipishe bwana, ipigwe kura. Zipo hadithi tutakuja kuzisoma katika hii Riyadhu Swalihin, kwa fadhila za mstari wa mbele, kwa sababu mstari wa mbele ujira wake tofauti na mstari wa nyuma, na nyuma yake tofauti na nyuma yake, na nyuma yake tofauti na nyuma yake, ujira wake. Lakini vile vile unaweza ukakuwepo huu mstari wa mbele, ikawa wewe unatofautiana na mstari na mtu aliyokuwepo mstari wa 10 kule, kwa sababu mstari wa 10 kule kajaa khushui ya swala yake, ana unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Wewe uko mbele hapa unapwesa pwesa tu, pwesa tu, upo upo tu, moyo wako haupo, matendo yako hayapo, gogo tu ipo, twende rudi, twende sukuma, twende. Nasalullah salama wal afia. Kwa hiyo wasumu shahrakum, na mfunge mwezi wenu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ufungwe tangu alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, ujizuie na chakula na vyote ambavyo vinafunguza katika mambo ya shahwa na maladhati, ujiepushe. Sumu shahrakum, na yote hiyo ni kujitolea kweli kweli. Pepo, inna silatallahi ghalia, jamani, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Inna silatallahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Pepo si rahisi. Am hasibtum an tadkhulu janna, Mwenyezi Mungu anasema mnadhani mtaingia peponi tu hivi hivi. Mtu ukimwambia hivyo manake anaona manake mimi ina maana bado hapa sijafanya. Ndio hujafanya kitu bado, wewe bado hujafanya. Wama qadarullah haqa qadri, Mwenyezi Mungu anasema bado binadamu hawajamcha Mwenyezi Mungu vile anavyostahiki haswa kumcha, kuogopewa. Bado binadamu hatujamcha Mwenyezi Mungu. Jipigie tu mwenyewe tathmini, utajua. Kwa hiyo wewe pambana kwa kadri ya uwezo wako, uhakikishe kwamba unafanya vizuri. Wa addu zakata amwalikum, na mtekeleze zaka ya mali zenu. Na hapa imetajwa zaka mali zenu, na Mtume anafafanua zaka gani, kitu gani kitolewe, kwa kiwango gani, kwa muda gani. Yote haya kwa yule tajiri alikuwa tajiri anomiliki, kama wanavyotuambia vitabu vya fiqhi, dhahabu 20 mithqal, mithqali 20 ambao ni sawa sana na kilogram na sio kilogram, na gram 85. Na niliwahi kusema siku moja hapa, niliwahi kwenda kuwauliza hapo kwa Sonara, gramu moja shilingi ngapi? Wakanambia wale gramu moja wao wananunua. Mimi nikienda na gramu moja ya dhahabu, nikienda nikiwauzia, yeye atainunua kwa 200,000. Lakini nikienda zamu yangu sasa, nataka kwenda kwake yeye Sonara, bwana niuzie gramu moja ya dhahabu, yeye ataniuzia kwa 270,000, 280,000. Imezidi nzima hiyo. Anakuambia kuna TRA hapa, kuna Z nani, kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo 70 hii wewe ukipeleka bwana, chukua hii na kuuzia gramu moja ya dhahabu, atakupa 200,000 zamu yako. Bwana, nimekuja kununua gramu moja ya dhahabu, anakuambia nakuuzia 270,000, 280,000. Amefauzi? Kuna ma TRA na nani na manani. Sasa ukizipigia hesabu gramu, tukichukua gramu moja ya dhahabu kwa 200,000, ukienda kwenye hesabu ya gramu 85 zinasimama kama milioni 17 hivi.
Kwa hiyo ukisha kufika wewe una milioni 17, hii umeishi nayo, imo ndani ya biashara zako, ukaikuza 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 mpaka unamalizika mwaka, tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, ukafika mwakani tarehe kama ya leo na mwezi kama huu, unatakiwa wewe utoe zaka ya dhahabu. Ishafika milioni, wapo wamo bila shaka mwana milioni 18 10 na ngapi, wamo matajiri. Wewe tajiri una milioni 18 19, tajiri kama utaishi nazo hizo mpaka mwakani, labda zipungue, zinapanda, lakini ukishakujijua tu mimi nazo hizi, ukiishi nazo ujijue wewe unatakiwa mwisho wa mwaka utoe zaka, zaka ya fedha hizo uzitoe. Lakini kuna zaka vile vile ya wanyama, lakini kuna zaka vile vile ya vito na vito vya thamani, kuna zaka vile vile ya kuchimbwa. Zaka imezungumzwa katika vitabu vya fiqh, imetajwa hapa, tunaigusia tu kidogo. Waatiu umaraakum, na muwatii viongozi wenu, na muwatii viongozi wenu, yaani viongozi wa nchi Waislamu, nchi ya Kiislamu. Hili sitaki kulizungumza sana kwa sababu kilizungumza sasa hivi muda hautoshi, karibu na swala, muda utakuwa hatutoshi. Takuja kulizungumza wakati mwingine Mungu akipenda. Viongozi hawa watiiwe vipi na viongozi gani, kwa namna ipi? Tutakuja kuzungumza japo kidogo. Mkifanya hivyo jamani, tadkhulu jannata rabbikum, basi mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Na imetajwa jannata rabbikum, pepo ya Mola, maanake kwa kuonyeshwa ubora wa ile pepo, kwamba unaingia pepo ya hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama hicho. Wewe utasema mimi nisharanda dunia nzima, nishaona vitu vizuri, hakuna kama pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ribatu yaumin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha, ile kujifunga funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku moja tu ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Wewe umejifunga funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni sawa umejifunga funga kama unafanya ibada, ibada ya kusoma Qur'ani, ibada ya itikafu, ibada ya kukaa katika kambi unalinda watu. So kambi hizi za tulizokuwa nazo, hiyo lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Si hilo tu, wa maudhi'u sauti ahadikum fil janna, na sehemu ambayo ataeka mtu bakora yake peponi. Ile bakora ile umeikamata hivi ya kingoweko, ikagusa ardhi ya pepo, kile kisehemu kidogo kile cha peponi, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Kisehemu kidogo cha pepo bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Sasa kwa nini sisi tunajisahau kiasi hicho? Kwa tuipiganii kwa namna vile ambavyo inastahiki, tunazembea, tunafanya uvivu. Maana watu walioingia mfano hapo sasa hivi msikitini, ukimuuliza wewe unatoka wapi rafiki yangu, atakwambia nilikuwepo hapo, nilikuwepo hapo. Au ulikuwepo unafanya nini? Kuna jambo gani la msingi hapo ulifanya? Faida gani umeipata? Nilikuwa naangalia TV hapo. Kwani hakuna khairati weza kufanya? Sasa tutafanya khairati kila kati. Fanya khairati kila kati. Wewe huna muda, unajijua saa ngapi utaondoka. Fanya khairat, Mwenyezi Mungu akukute umo ndani ya UchaMungu. Wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sije kasema nawashambulia.